Mchungaji, mambo vipi?
Safi, Mungu ni mwema sana.
Weekend umeiona?
Weekend bwana imekuwa na matukio mengi sana ambayo ni ya kufurahisha sana sana kwa wiki hii.
Ndio. Mchezo wa kwanza ulikuwa Singida Black Stars ambayo ni sasa hivi unaweza kusema ni alikuwa kinara kipindi kile, anaongoza ligi. Yeye ameweza sare. Inawezekana fatiki nazo zimemfanya Singida au ndo unasema moto wa vifuu umeishia.
Wale wako wanaanzaga kwa spidi, lakini mwisho wa siku wenye namba zao wanarudi taratibu. Mwaka huu mwenye namba yake zaidi naye muona ni Simba. Simba mwendo wanaoenda nao zaidi ni mwendo ambao ni wa kasi zaidi na wanaonekana na kitu mwaka huu. Ile neno lao la ubaya ubwela limekuja na mambo mengi. Yeah.
Lakini pia baada ya mchezo ule, mchezo wa Azam nao, Azam na yeye amevutwa shati akiwa ugenini. Malalamiko yamekuwa mengi sana muda wote kwa mwamuzi. Mchezo uliutazama?
Zote nimeangalia. Timu ambazo viwango zimeshuka ni timu mbili tu. Yanga Afrika pamoja na Azam. Yanga ishafikia kwenye top ya juu. Sasa hivi Yanga inazidi kudrop siku inavyozidi kwenda. Yanga mwaka juzi, Yanga mwaka jana sio hii. Yanga iliyoshinda goli 2 na Kagera, Yanga iliyo kushinda goli 1 na Geita, Yanga iliyoshinda jana kwa goli 1. Wanachama na wapenzi wa Simba, wa Yanga, timu yao wewe hawajaridhika nayo. Yanga ina drop muda unavyozidi kwenda.
Lakini nafasi wamezitengeneza, swala ni kuweka tu mpira wavuni.
Nini hiyo ndio shida. Na tatizo hili limekuwa kukuta Simba misimu miwili iliyopita.
Lakini hiyo sinarekebishika.
Hata Simba ilikuwa hivyo hivyo. Simba ile misimu miwili ilionekana kwamba Simba kwa nini na drop ikiwa na wachezaji ambao wao wana level za juu, wakina Boko, wakina Kahata, lakini Simba ilishuka kutokana nini? Wachezaji wengi walikuwa washachoka. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa wachezaji wengi washachoka. Hakuna watu wapya wanao space ili kuenda kusababisha Yanga endelee na moto ule ule ambao.
Choka kati ligi ndio imeanza.
Hapana, Yanga wamechoka, Yanga imetumika kwa sababu wachezaji wengi ni wale wale. Wameongeza wachezaji wachache tu kama wanne tu. Kaongezwa Chama, kaongezwa Dube, kaongezwa Abuye, kaongezwa na nani alikuwa Simba huyo, pamoja na Baleke. Umeona bana? Ni wachezaji wachache ambao wameongezwa Kwenye kushambulia.
kwenye kushambulia wote.
Kwa hiyo Yanga ukiangalia, Yanga izidi kwenda juu, Yanga inazidi kudrop. Simba inazidi kugrow. Kwa nini? Wachezaji walio wengi ni vijana. Ukimwangalia mtu kama Ateba lazima atakupa kitu. Ukiangalia mtu kama Mukwala lazima atakupa kitu. Ukimwangalia mtu kama Hua lazima atakupa kitu. Ukimwangalia mtu kama Barua lazima atakupa kitu. Lakini Yanga ndio unavyozidi kwenda, Yanga anazidi kwenda chini. Ila kwa sasa hivi watu hawezi kuelewa. Ila kuna wanachama au wapenzi wa mpira na watu wanaojua mpira washajua kwamba Yanga sasa hivi ina drop. Taratibu, haitumii taratibu, Yanga ina drop. Kasi iliyokuwa nayo, speed iliyokuwa nayo, Yanga kina Bezdad, Yanga kina Mamelodi sio Yanga tunayoiona mwaka huu. Hatujajua ni maingizo mapya yaliyokuja, hatujajua shida ni nini. Hata mwalimu jana wakati anahojiwa anasema kwamba watu wengi wanasema Yanga kwa nini inashinda goli moja moja? Hapana, timu yangu bado ni bora. Akiwa kama mwalimu lazima aseme vile. Lakini sisi tulioko nje Yanga tunaijua ya kipindi kile na Yanga mwaka huu tunaifahamu. Yanga inazidi kudrop siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga Afrika sasa hivi inabidi afanye marekebisho makubwa sana ndani ya Yanga Afrika. Bila hivyo tutashuhudia mengine zaidi ndani ya Yanga.
Marekebisho unavyosema hivyo mchungaji, maana yake inabidi apunguze baadhi ya nyota ambao unasema amechoka.
Yeah. Kuna wachezaji wengi ambao hawajacheza. Mimi nikwambie pale ingebidi wapate watu wa aina Mzinze kama wanne. Chama hawezi kukupa kitu jipya zaidi ya kudrop. Dube hawezi kukupa kitu zaidi ya kushuka chini. Mtu kama Pacome kwa umri alionao na muda aliocheza hawezi kukupa kipya zaidi ya kushuka chini. Mtu kama Azizi hawezi kukupa kipya zaidi ya kushuka. Ila mtu kama Mzinze anaweza kukupa kitu na timu ikagrow. Kutokana na nini? Umri na muda aliocheza na majina anayotafuta. Hao leo kutajia hawana jipya tena zaidi ya kushuka. Kwa hiyo kwa mwaka huu Yanga Afrika wangejitahidi hata wale ambao benchi. Kuna wachezaji wako benchi wazuri tu wacheze. Wangewatumia na Yanga ingepata matokeo makubwa zaidi. Hii goli moja moja, goli moja moja hili mwisho wa siku utashangaa na sare inapatikana huko.
Lakini wao wanasema ndo wanajaribu kutengeneza timu na hata goli moja anastahili kushinda yoyote. Mbona jana wameshinda goli moja?
Kumbuka Yanga ishajitafuta. Simba ndo wanatengeneza timu. Ndio maana Simba mpaka leo hawana first 11 ya kudumu. Hata ukihitaji anabadilika badilika. Maana yake timu yao bado ndo wanaitengeneza. Lakini inapata matokeo. Leo Simba ikipata goli moja sio issue. Lakini Yanga ikipata goli moja issue zinaanza.
Lakini nyinyi ndio mnaleta issue.
Issue inakuja kutoka performance tuliyoiona mwaka jana. Yanga anajihukumu kutokana na jinsi alivyojiweka yeye mwenyewe. Yanga ametengeneza kitu fulani ndio hicho hicho kinamhukumu Yanga Afrika. Sio sisi. Inaonekana Yanga alipokutana na KMC mwaka jana alimshindilia 5. Yanga jana mwaka jana kwa kila timu aliyokutana nao ni 4 3 5. Yanga ya dozi. Sasa tunaiona tena Yanga ya moja moja. Nusura tena itoe sare. Sasa unakuta sasa hii Yanga gani? Mbona kama mechi ya Geita na Yanga Afrika.
Ile mechi ilistahili kuwa sare.
Ambayo alishinda goli moja.
Yeah, ilistahili kuwa sare. Ndio
Lile si mwamuzi alisema sio goli.
Sawa, lakini ni mechi ambayo ilistahili kuwa sare. Kuna mechi hata unashinda lakini hii inastahili kuwa sare. Kwa hiyo Yanga wamedrop. Hilo ndio kweli wenyewe. Ila sasa hii ni chungu kuisikia kwa wana Yanga, lakini ukweli wenyewe ndio huo. Simba inazidi kugrow kwenda chini. Na matokeo tunayaona. Yeah.